Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Wito wenye baraka.
Habari kwa watu wote.
Naam, hujambo mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya mkutano wa Injili ambao unakufikia hapa ulipo kupitia Star TV Tanzania ukitokea hapa mkoani Njombe. Mimi ambaye nakukaribisha sasa hivi naitwa Dickson Kanyika na mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako au maoni kupitia namba 0628 55 50 97. Nikirudia tena 0628 55 50 97. Lakini leo Mwinjilisti Andrew Chikwanda amekuja na somo linalosema utajiri wa milele.
Naam, mtazamaji, hayo ni utangulizi tu wa yale ambayo utakwenda kuyapata siku ya leo. Lakini nikumbushe tu kwamba siku ya leo tunazo kwaya maalum mbili ambazo zitakwenda kuhudumu pamoja na sisi siku ya leo, ikiwemo kwaya ya kanisa la Idunda pamoja na kwaya ya Mji Mwema. Kwa hiyo naomba nitoe utaratibu, baada tu ya mkutano kufunguliwa, basi kwaya ya Mji Mwema wataanza, halafu baadaye baada ya kwaya ya Mji Mwema kumaliza itafuata kwaya ya Idunda, na baada ya kwaya ya Idunda moja kwa moja tutafuata wimbo wa mkutano kabla ya kumkaribisha Mwinjilisti Andrew Chikwanda. Una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia mitandao ya kijamii pia bila shaka.
Ndio, Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram.
Naam. Unaweza ukapitia huko kote, lakini pia una nafasi ya kusakinisha application ya Star TV Tanzania na ukaendelea kufuatilia matangazo haya. Karibu sana mtazamaji, sasa hivi kwa muda huu uliosalia naomba nimuinue Eunice Kahwili popote alipo aweze kutufungulia mkutano, na baada ya hapo kwaya ya Mji Mwema itafuata na kisha kwaya ya Idunda, na baada ya hapo wimbo wa mkutano. Karibu sana Eunice uweze kutufungulia mkutano.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Baba, tunakuja mbele zako muda huu tena. Tunaenda kuanza mikutano yetu mahali hapa na vituo vyote vinavyosikiliza mkutano huu. Mungu wa mbinguni, bariki watumishi wako wote wanaofika kwenye mkutano huu, kila kituo. Mungu wa mbinguni, tunakuomba tawala mkutano huu, Roho Mtakatifu akatuongoze. Pia tunaomba bariki wote na nuru yako ikapenye ndani ya kila mmoja wetu, ili watu wako wakapate kuokolewa. Mungu wa mbinguni, muda huu tunaenda kuanza mikutano yetu, tunakualika uwe pamoja nasi, kwani tumeomba katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Nipe Biblia yangu niweze simama katika nuru, nipate fungua macho yangu, natambua mimi bado kipofu. Nisomapo neno lako Bwana wangu, napata nguvu, nasimama imara katika safari yangu. Nipe Biblia yangu niweze simama katika nuru, nipate fungua macho yangu, natambua mimi bado kipofu. Nisomapo neno lako Bwana wangu, napata nguvu, nasimama imara katika safari yangu. Neno ni taa Bwana ndani ya moyo wangu. Neno ni taa, taa ya milele, milele, milele. Neno ni mwanga ndani ya moyo wangu. Nifundishe Bwana nipate kukujua. Nena nami Bwana ndani ya moyo wangu. Yawezekana ndugu umesongwa sana na taabu za dunia, hata wakati mwingine ukaona kama Mungu hayupo. Leo hii ninayo habari njema na yenye matumaini. Endelea kumtumaini Bwana, yupo kwa ajili yako. Yawezekana ndugu umesongwa sana na taabu za dunia, hata wakati mwingine ukaona kama Mungu hayupo. Leo hii ninayo habari njema na yenye matumaini. Endelea kumtumaini Bwana, yupo kwa ajili yako. Zipo nyakati tutajaribiwa, zipo nyakati tutakazoumizwa. Daima tumtumaini Mungu wetu, yeye pekee ndiye jibu la mashaka yetu. Daima tumtumaini Mungu wetu, yeye pekee ndiye jibu la mashaka yetu. Zipo nyakati tutajaribiwa, zipo nyakati tutakazoumizwa. Daima tumtumaini Mungu wetu, yeye pekee ndiye jibu la mashaka yetu. Daima tumtumaini Mungu wetu, yeye pekee ndiye jibu la mashaka yetu. Majaribu ni kipimo cha imani yetu kwa Mungu wetu. Tukidumu kumtumaini Bwana, shetani atatushinda. Mungu wetu atatupa ujasiri, atasimama badala yetu. Tutasimama imara siku zote, hatimaye tutashinda. Majaribu ni kipimo cha imani yetu kwa Mungu wetu. Tukidumu kumtumaini Bwana, shetani atatushinda. Mungu wetu atatupa ujasiri, atasimama badala yetu. Tutasimama imara siku zote, hatimaye tutashinda. Zipo nyakati tutajaribiwa, zipo nyakati tutakazoumizwa. Daima tumtumaini Mungu wetu, yeye pekee ndiye jibu la mashaka yetu. Daima tumtumaini Mungu wetu, yeye pekee ndiye jibu la mashaka yetu. Zipo nyakati tutajaribiwa, zipo nyakati tutakazoumizwa. Daima tumtumaini Mungu wetu, yeye pekee ndiye jibu la mashaka yetu. Daima tumtumaini Mungu wetu, yeye pekee ndiye jibu la mashaka yetu. Zipo nyakati tutajaribiwa, zipo nyakati tutakazoumizwa. Daima tumtumaini Mungu wetu, yeye pekee ndiye jibu la mashaka yetu. Daima tumtumaini Mungu Wetu, yeye pekee ndiye jibu la mashaka yetu. Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nani ataiwezesha iangaze vizuri? Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho? Wito wenye baraka ni Yesu. Mwangaza mzuri umo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mungu Baba ametufunulia mambo yaja upesi, tena na nyakati za mwisho ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa sana sana sana. Tumekuwa tukiendelea na mkutano wetu huu, sasa hii ni siku ya tatu. Kwa kweli tunabarikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Tunapata taarifa sehemu mbalimbali kule Zanzibar, Tanga, maeneo mbalimbali tunayapata. Kwa kweli tunaona jinsi gani watu wanavyobarikiwa kupitia katika mkutano huu. Na somo la kwanza na la pili, sehemu ya kwanza na ya pili, tulikuwa na kiini cha mkutano wetu, wito wenye baraka. Tuliona jinsi gani Mungu anavyotupenda sisi wanadamu, anatuita, anatubembeleza, anatutafuta kila sehemu na kila mahala. Hakika Mungu anampenda mwanadamu kwa kiasi kikubwa sana. Haleluya.
Na tukaona upendo wa Mungu kwetu. Ndio maana wito wa Mungu anakuita ili akubariki. Hakuiti wala kuwazii kilicho kibaya, bali anakuwazia kilicho chema wewe mwanadamu mahali popote ulipo. Wala usijidharau, wala usijione kwamba si kitu. Thamani yako kwa Mungu ni kubwa sana. Haleluya. Haleluya. Leo tuna somo linahusu utajiri. Utajiri wa milele. Utajiri wa milele. Ni somo la pekee sana. Niwaambie jambo, utajiri wa milele. Wanadamu wengi wanahangaika kutafuta utajiri huu wa kawaida. Ale, anywe, anunue gari, ajenge nyumba nzuri na maisha bora. Anatafuta kwa kila hali, anatafuta kwa njia ya aina yoyote ile ili aweze kujipatia umaarufu katika ulimwengu huu. Biblia pekee imeonyesha jinsi gani Mungu anavyoweza kutoa utajiri huu wa kawaida. Suleiman mwana wa Daudi, Mungu alimtunuku kwa namna ya pekee sana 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 na akampa utajiri. Biblia inasema kwamba hakuna mtu aliyewahi na atakayekuja ambaye Mungu alimbariki katika utajiri mkubwa kama Suleiman. Alikuwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli. Sasa huyu Suleiman alitajirika kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho ulimwengu ulikuwa ukienda kushangaa utajiri wake. Lakini pamoja na hayo, Mungu alimpa hekima, alimpa uwezo wa kutambua jema na baya, uwezo wa pekee wa kumjua Mungu mwenyewe. Hiyo ndio hekima yenyewe. Sasa nasema kwamba utajiri aliyokuwa nao Suleiman, utajiri mkubwa ambao Biblia inaisifia kwamba hakuna mfalme aliyekuwa tajiri kama Suleiman, na hatakuwepo mfalme yeyote ambaye alikuwa na utajiri kama huyo. Lakini utajiri wa Suleiman ulidumu miaka 40 tu. Utajiri wa Suleiman ulidumu miaka 40 tu, pamoja na fahari yake yote, pamoja na kuwa na wake 700. Sijui kuna mfalme gani leo hii au rais ambaye ana wanawake 700. Suleiman alikuwa na wanawake 700, alafu masuria, yani wake wa pembeni 300, jumla 1000. Aliishi maisha ya kifahari sana. Lakini maisha ya Suleiman, mpendwa mtazamaji wangu, ilikuwa ni miaka 40 tu, maisha yake yakakoma. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba pamoja na ufahari, pamoja na utajiri, pamoja na uzuri, pamoja na umaarufu, pamoja na kila kitu unaweza kuwa nacho, huwezi kudumu nacho, huwezi kukaa nacho. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, utajiri wake ni mfupi. Na kwa sababu hiyo Biblia ukisoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza pale mstari Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 12 anasema basi tazama nimefanya kama ulivyosema, tazama nimekupa moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Ufalme wa Suleiman ulidumu miaka 40 tu. Baada ya hapo hapakuwa na kitu chochote pamoja na ufahari wake. Hii inatuonyesha, Biblia inatutambulisha kwamba Mungu anaonyesha kwamba pamoja naweza kukupa umaarufu, naweza kukupa maisha mazuri na utajiri mkubwa, lakini maisha hayo hayana kitu. Maisha yake ni ya muda mfupi. Huyu Suleiman anafika mahala anaandika jambo la pekee. Anaandika katika kitabu cha Mithali 8. Anaandika katika kitabu cha Mithali 8. Anasema hivi: Utajiri na heshima ziko kwangu. Haya ni maneno ya Mungu. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea, mstari wa 20, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya maneno ya pekee sana. Haya maneno ya pekee sana. Naomba tena niyarudie kwa sababu yana maana sana katika maisha yetu. Ile Mithali 8 mstari wa 18 hadi 21. Anasema utajiri na heshima ziko kwangu mimi Mungu. Mungu ndiye anayetoa utajiri wa kweli na heshima ya kweli. Mungu anasema hivi. Tena anasema kwamba utajiri huo ninaoweza kukupatia wewe mwanadamu ni utajiri unaodumu. Si miaka 40 kama Sulemani alivyopata, alivyoishi. Si miaka 30 au 70 au miaka 100. Ni utajiri unaodumu. Haleluya! Utajiri unaodumu. Alafu tena anasema pia na haki. Haki. Matunda yangu, sikiliza tena ya maneno. Matunda yangu, yani matokeo, faida. Matunda yangu hupita dhahabu. Sisi tunathamini dhahabu, tunathamini pesa, tunathamini vitu vya thamani, lakini kile kinachotolewa na Mungu kinapita dhahabu, kinapita fedha, ambayo fedha hiyo ni teule, fedha iliyokubalika inapita. Haya ni maneno ya Mungu. Haya ni maneno ya Mungu. Tena anasema hivi katika mstari wa 21, niwarithishe mali wale wanipendao. Kumbe wewe ukimpenda huyu Yesu, ukimpenda huyu Mungu, anakurithisha mali. Anakurithisha mali. Na mali hiyo si ya miaka 40 kama Suleiman alivyopata, bali ni miaka, miaka na miaka, trilioni na trilioni, zilioni na zilioni ya miaka, miaka inayodumu isiyokoma, ndiyo mali ambayo Mungu anakurithisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tena anasema kwamba tena nipate kuzijaza hazina zao. Kumbe Mungu anakujazia hazina, anakujazia hazina, mali ile inayodumu isiyokoma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ukiangalia jambo hili kwamba kumbe Mungu anaweza kukurithisha mali, mali inayodumu, mali inayodumu. Katika kitabu cha Mithali 8 mstari wa 10, Mithali 8 mstari wa 10. Sasa hiyo mali inayodumu, fedha iliyoteule, dhahabu iliyo safi ni nini? Ukisoma katika kitabu cha Mithali 8 mstari wa 10 anasema pokea mafundisho yangu wala si fedha. Kumbe fedha ambayo haikomi, utajiri usiokoma, mali isiyokoma ni mafundisho na maarifa. Maarifa, maarifa. Anasema hivi, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Wapendwa watazamaji wangu, fedha inayozungumzwa hapa ambayo Yesu anataka kukurithisha, ambayo Mungu anataka kukupatia, mali ambayo Mungu anataka kukupatia ni mafundisho, ni maarifa. Maarifa haya ni fedha ambayo kwa kweli haina mwisho wake. Ni dhahabu ambayo dhahabu yake hupita dhahabu hii ya kawaida. Ndio maana yake maarifa, mafundisho, hayo ndiyo Mungu anataka kukurithisha. Huo ndiyo utajiri. Bwana asifiwe sana. Tena katika Mithali 8 mstari wa 8, naomba Mithali 8 mstari wa 8 anasema hivi, Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Kumbe mafundisho ambayo Mungu anakurithisha ni neno ambalo halijapotoka. Ni neno ambalo halijapotoka. Ni neno ambalo ni la kweli. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anataka kukurithisha neno ambalo hilo neno ndiyo maandiko yake matakatifu, mafundisho, tena ni maarifa ambayo mwanadamu akiyapata ni faida kubwa sana kuliko pesa, kuliko mali, kuliko utajiri, kuliko kitu chochote kiwacho duniani. Hauwezi kulinganisha thamani ya neno la Mungu na fedha. Huwezi kulinganisha thamani ya neno la Mungu na utajiri uliomo katika dunia hii. Neno la Mungu, wapendwa watazamaji wangu, nataka nikwambie ni utajiri ambao Mungu amekusudia kumrithisha mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Neno la Mungu ni urithi pekee ambao Baba wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, bahari na chemchemi, amekusudia kuwarithisha wale wote wanaompenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie neno hili ndiyo utajiri. Hili neno ndiyo utajiri. Utajiri wa pekee. Nitakwambia faida yake ya hili neno. Bwana asifiwe sana. Utajiri wa pekee ukipokea neno hili, mpendwa mtazamaji wangu, umeupata utajiri wa kweli. Utajiri unaodumu. Si utajiri wa pesa hizi au mali hizi, ni utajiri wa kweli, utajiri wenye thamani, utajiri unaodumu milele na milele na milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 8 anasema majani yakauka. Isaya 40 mstari wa 8, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Litasimama milele. Bwana asifiwe sana. Kumbe hili neno, pendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie sisi tutapita na mali zetu zitapita na vitu vyote vitapita, lakini hili neno litasimama, litasimama, litasimama. Angalia Suleiman pamoja na utajiri wake, pamoja na ufahari wake, pamoja na umaarufu wake, pamoja na kuwa na wake wengi, pamoja na kuwa na vitu vingi, dhahabu nyingi, lakini Suleiman amepita, neno la Mungu limesimama na linaendelea kusimama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe neno hili tulithamini, tulipende, kwa sababu ni hazina, kwa sababu ni urithi unaodumu, kwa sababu hii neno la Mungu ni faida katika maisha yetu yote. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, nataka nikwambie kwa nini Mungu ametupatia neno hili kwetu sisi wanadamu. Kwa nini Mungu ametupatia neno hili? Jiulize wewe mwenyewe. Kwa sababu hili neno la Mungu, hili neno la Mungu, Mungu ametumia gharama. Mungu ametumia gharama. Biblia imekuja kwetu kwa gharama, kwa gharama ya pekee sana. Ni kwa sababu Mungu anampenda mwanadamu kwa kiasi kikubwa sana. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, nataka nikwambie Mungu anampenda mwanadamu kwa kiasi kikubwa, kikubwa sana. Upendo wa Mungu hauwezi kulinganishwa na baba na mama, baba na mtoto wake, wala mama na mtoto wake. Upendo wa Mungu ni mkubwa, mkubwa sana. Hauwezi kulinganishwa na kitu chochote. Mungu ametupatia neno lake, ametupatia neno lake kwa makusudi. Unajua mwanadamu alipoanguka katika dhambi, Mwanadamu alipoanguka katika dhambi hapakuwa na matumaini tena, kwa sababu hukumu yake ilikuwa ni kifo. Kifo manake ni kupotea milele. Lakini sasa nikwambie mpendwa mtazamaji, Mungu ametupatia neno lake ili tuwe na matumaini. Katika kitabu cha Rumi 15 pale, Rumi 15 mstari wa 4 anasema hivi: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Haleluya! Neno la Mungu, mpendwa mtazamaji wangu, limeletwa ili wanadamu tusikate tamaa, liwe tuwe na tumaini, tuwe na tumaini. Neno la Mungu limekuja kwetu ili tuwe na tumaini, tusije tukakata tamaa. Hili neno la Mungu ni udhihirisho, ni ufunuo wa Mungu mwenyewe kwa mwanadamu. Ukitaka kujua sura ya Mungu, soma neno lake. Ukitaka kujua tabia ya Mungu, soma neno lake. Ukitaka kujua mpango wa Mungu, soma neno lake. Ukitaka kujua makusudi ya Mungu kwako, soma neno lake. Ukitaka kufurahia maisha, soma neno lake. Neno la Mungu ni lenye kuleta matumaini kwako we mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie Yohana 5. Yohana 5 mstari wa 24. Amini, amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Bwana asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 24, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Yaani ukilisikia neno ukaliweka ndani ya moyo wako, una uzima wa milele. Bwana asifiwe. Una uzima wa milele. Yaani hili neno ukiliamini na kuliweka moyoni mwako, wewe una uzima wa milele. Unatoka wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Neno la Mungu ni meli inayokusafirisha we mwanadamu, ni ndege inayokusafirisha we mwanadamu toka katika mauti kwenda katika uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Maana yake uwezo wa kupita kutoka mautini kwenda uzimani hakuna njia yoyote isipokuwa kupitia neno lake Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ona thamani yake. Na pia utaangalia katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa Yohana 6 mstari wa 54. Yohana 6 mstari wa 54 na 68 anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Yaani hapa itawezekanaje uweze kuula mwili wa Yesu? Itawezekanaje uweze kunywa damu ya Yesu? Itawezekanaje? Haya maneno yalikuwa na maana sana. Lakini katika kitabu cha 56 anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Angalia katika mstari wa 68 tena anasema nini? Yohana 68 6, Yohana 6 mstari wa 68. Huu mwili na hii damu inazungumzwa maana yake nini? Petro anazungumza kitu kimoja cha pekee sana katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 68. Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Damu ya Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo ni maneno ya uzima wa milele. Haleluya! Mwili na damu ni maneno ya Mungu mwenyewe. Neno la uzima ni damu ya Yesu Kristo, ni mwili wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kumbe ukila neno la Mungu, ukila neno la Mungu, ukanywa neno la Mungu, wewe unaupata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Wewe unaupata uzima wa milele. Kumbe maneno haya yanayozungumzwa, neno la Mungu, neno la Mungu la kweli linakupeleka wewe kuupata uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka niwaambie hili neno la Mungu halibadiliki. Hili neno la Mungu halibadiliki. Katika kitabu cha Zaburi, 12 pale mstari wa 6 anazungumza kitu cha pekee sana. Zaburi 12 mstari wa 6 anasema hivi: maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Neno hili si kwamba limekuja kwa ajali, ni uwezo wa Mungu mwenyewe, ni uwezo wa Roho wa Mungu mwenyewe ambaye amepanga neno lake liwafikie wanadamu. Kumbe limeandaliwa kwa mpango maalumu kabisa. Neno la Mungu limeandaliwa kwa mpango maalumu kabisa. Neno hili, wapendwa mtazamaji, kabla halijamfikia mwanadamu limesemwa kwamba limepimwa mara saba, limepitishwa katika moto mara ya kwanza, likapita tena neno la Mungu katika moto mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mpaka mara ya saba, likaonekana ni safi kabisa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, kwa ajili ya faida ya mwanadamu, kwa ajili ya utajiri wa mwanadamu, kwa ajili ya kumrithisha mwanadamu uzima wa milele. Limepimwa mara saba, kama vile dhahabu inavyopitishwa katika moto ili ionekane ni safi. Ndivyo neno la Mungu. Mungu mwenyewe amelipima akaona kwamba maneno yake ni maneno safi, kumbe hayawezi kuchakachuliwa na mtu awaye yote yule. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu limepimwa mara saba, limeonekana kwamba ni safi kabisa, wala halina kasoro ya aina yoyote, na lipo tayari kwa ajili ya kumpatia mwanadamu uzima wa milele. Mwanadamu atakayoliamini na kulitendea kazi, litampatia uzima wa milele, uzima wa milele. Lakini nikwambie kwamba haya maneno yamesafishwa kabisa, yameonekana safi kabisa. Hatupaswi kubadilisha neno la Mungu, hatupaswi kulichakachua neno la Mungu, hatupaswi kuweka maoni yetu sisi wenyewe, wala theolojia ya aina yoyote, wala utaalamu wa aina yoyote, wala mantiki ya aina yoyote. Haipaswi kutengua neno la Mungu. Haleluya! Halipaswi kutengua neno la Mungu. Neno la Mungu limesafishwa mara saba, limeonekana ni safi. Hata Suleiman, Mithali 30 mstari wa 5 hadi wa 6 anasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umwongo. Mungu anaonya sana sisi wachungaji, sisi wainjilisti, sisi tunaojiita maaskofu, sisi tunaojiita makuhani, sisi tunaojiita watu wanatheolojia, kwamba tunaonywa. Neno la Mungu limesafishwa mara saba, limeonekana safi, limepimwa tena, limehakikishwa tena. Anasema kwamba usiongeze neno katika maneno yake. Maneno ya Mungu katika Biblia yanajitafsiri yenyewe.
Biblia inajitegemea yenyewe, inajitafsiri yenyewe, inajitegemea yenyewe. Ukitaka kujua tafsiri ya Biblia, soma Biblia yenyewe, inajitafsiri yenyewe. Bwana asifiwe sana. Kumbe haya maneno yamehakikishwa. Sasa tusiingize theolojia yetu, tusiingize mantiki zetu, tusiingize falsafa zetu kutengua maneno ya Mungu yaliyoandikwa na Mungu kwa uweza wa Roho wake Mtakatifu. Bahati mbaya sana, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wangu, binadamu ni watafiti sana na ni wajanja. Lakini nataka niwaambie kuna mtu anayecheza nyuma ya mwanadamu ili aweze kutengua neno la Mungu. Unajua Mungu alimwambia Adam kwamba kula matunda yote katika bustani ya Eden, lakini tunda lililo katikati ya bustani ya Eden usile, kwa sababu siku utakayokula hakika utakufa. Niwaambie, mwasi mkuu, mwasi mkuu, tena huyo ni tapeli aliyeasi toka mbinguni, alikuja hapa duniani ambaye ni shetani. Tutasoma habari zake. Alikuja hapa duniani ambaye ni shetani, akaja kumshawishi mwanadamu, akalitengua neno la Mungu. Mungu anasema usile tunda hili, yeye anasema kula hutakufa, kula hutakufa. Huyu ni adui mkubwa wa Mungu na ni adui wa wewe mwanadamu pia. Akamdanganya Adam, akavunja, akatengua sheria ya Mungu, akatengua neno la Mungu. Ndivyo hata leo hivi, wapendwa wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, Mungu ametuambia hapa neno lake limehakikishwa, limepimwa mara saba, limeonekana safi kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, kwa ajili ya chakula cha mwanadamu, kwa ajili ya faida ya mwanadamu, kwa ajili ya kumrithisha mwanadamu uzima wa milele. Sasa shetani anacheza mchezo nyuma yetu ili tuone maneno ya Mungu hayana maana. Tunaweza kucheza, tunaweza kuyatengua, tunaweza kuyabadilisha tuonavyo sisi wenyewe. Watu wamefikia mahala hata zile amri ambazo Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi, anayeshikilia sayari zote hizi, anayetupa chakula na kutunyeshea mvua katika mashamba yetu, na anatuangazia jua tutakavyo, anayetupa uzima, aliandika ye mwenyewe maneno yake kwa chanda chake, mkono wake mwenyewe. Leo hii binadamu amri zile 10 za Mungu wametengua, wakidai falsafa, wakidai theolojia, wakidai kwamba tunafikiri tunaweza kubadilisha maoni yao wenyewe. Fikiria we mwenyewe, Mungu aandike maagizo yake, aandike neno lake, wewe mwanadamu ni nani? Kama ndivyo hivyo, mbona kama tungelikuwa hivyo, basi tungemkosoa Mungu. Mungu ameweka macho mawili hapo. Mungu ameweka macho mawili hapo. Sasa hebu tuingize falsafa zetu, tuingize mantiki zetu, tuingize ujuzi wetu. Tuseme sasa mwanadamu asiwe na macho mawili, awe na macho manne, mawili ya mbele na mawili ya kisogoni. Itawezekana hilo? Haiwezekani, kwa sababu Mungu amepima akasema mwanadamu utakuwa na macho mawili, full stop. Mwanadamu utakuwa na pua mbele, full stop. Hicho ndicho Mungu alichopanga. Dunia hii tunapata usiku na mchana, usiku na mchana. Mungu ameweka hivyo, tunapata usiku na mchana. Ni nani atakayeweza kusimamisha dunia hii isizunguke? Mungu ameiweka na utaratibu wake, inazunguka kama ilivyo alivyoipangia. Tunapata usiku na mchana, alafu tunapata majira ya mvua, majira ya kipupwe, majira ya kiangazi. Kwa sababu dunia linazunguka jua, ndio tunapata mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini nani leo mwanadamu anaweza kuthubutu kubadilisha mkondo wa dunia hii, kubadilisha mwendo wa dunia hii? Hakuna. Kama tumeshindwa kubadilisha mkondo au kubadilisha sayari na mizunguko yake, sasa kwa nini tunathubutu kubadilisha neno la Mungu? Neno la Mungu litasimama milele. Haleluya! Neno la Mungu litasimama, litasimama kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa Ufunuo 22 pale mstari wa 18 anasema hivi: namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe, anatuonya kama tukithubutu kubadilisha maagizo ya Mungu yaliyoandikwa na mwenyewe. Neno la Mungu linaowapatia watu utajiri, linaowapatia watu uzima wa milele. Kama sisi tuliopewa dhamana tutathubutu kubadilisha maagizo ya Mungu, Biblia inasema kwamba utakiona cha mtema kuni. Utakiona cha mtema kuni kwa sababu umebadilisha. Fikiria we mwenyewe, kama wanadamu wanaokolewa kwa neno la Mungu, wanaokolewa kwa neno la Mungu, alafu wewe unabadilisha neno la Mungu, unategemea nini? Wanadamu wengi watapotea. Ndio maana neno la Mungu lazima tuwe waangalifu na makini sana. Waangalifu na makini sana. Mungu atusaidie. Rehema za Mungu ni kubwa sana. Anaituhitaji kwamba tuwe makini, tuwe makini, tuwe waangalifu katika neno lake. Fikiria, unamwambia mtu kwamba pita njia hii, lakini unajua kabisa kule mbele kuna shimo, atatumbukia. Sasa unamwacha tembea tembea, akifika pale si atatumbukia kwenye shimo. Sasa ndivyo ilivyo. Wewe unapoondoa neno la Mungu unafanya watu watumbukie kwenye mashimo, watumbukie kwenye mashimo. Na ndiyo kusudi kubwa la shetani, kuwadanganya watu ili awaangamize. Atawaangamizaje wanadamu? Atawaangamiza tu kuwadanganya kama alivyowadanganya katika bustani ya Eden. Waache neno la Mungu, wapotoke katika neno la Mungu, wayaache maagizo ya Mungu, waache amri za Mungu, hata kama ni sehemu ndogo tu. Hilo ndio kusudi la shetani, ili atuangamize. Lakini Mungu amekusudia kutuokoa, na ndio maana mikutano kama hii ni makusudi kwamba watu waweze kuiona njia ya kweli na njia ya uzima. Wito wenye baraka ni mkutano wenye kuleta mbaraka mkubwa kwa Watanzania. Wito wenye mbaraka ni mkutano wa pekee kwa ajili ya faida ya kuturithisha uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Hapa hatutachakachua neno, tutasema neno la Mungu kama lilivyo. Neno la Mungu ni uzima wa kweli. Neno la Mungu limefananishwa na mto kama unavyoona katika picha hii iliyoko mbele yetu. Mto unatoka katika mahali patakatifu. Mto unatoka katika mahali patakatifu, unakwenda katika nyanda, unasafiri. Lakini mto huu unaleta faida kwa watu, unaleta faida kwa wanyama, unaleta faida kwa ndege. Ndege wanaishi, wanyama wanaishi, wanadamu wanaishi kutokana na mto unaotoka katika mahali pa juu patakatifu sana. Hilo ndilo neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Linaokwenda kwa ulimwengu mzima ili kuweza kuwalisha wanadamu. Kila atakayeamini na kufuata ataupata uzima wa milele, atapata utajiri wa kweli, atapata faida inayodumu milele na milele. Haleluya! Yesu anasema mimi nitakupa utajiri wa kweli, nitakupa heshima ya kweli, nitakurithisha uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema kwamba Yesu nisaidie, niliamini neno lako, niliamini neno lako, nipate utajiri wa kweli ambao ndio uzima wa milele. Wasimame pamoja nami, wasimame pamoja nami. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Hebu tupungiane mkono, tupungiane mkono. Mbarikiwe sana sana sana. Naona hata katika vituo mbalimbali mahali kote walipo wanabarikiwa kupitia mkutano huu. Mungu awabariki. Naomba tuweze kuomba. Tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Muumba wa mbingu na nchi, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante kwa ujumbe wa leo. Tumeona kwamba utajiri wa kweli ni neno lako ambalo umekusudia kuturithisha ili tupate uzima, uzima wa milele. Maneno mengine yote, maisha yote, fahari zote hazina maana, lakini neno lako ndilo neno la kweli litakaoturithisha na kupata uzima uliokusudia. Tubariki sote, wabariki wa Tanzania na mahali pote walipo, waongoze na kuwalinda. Bariki nchi na serikali kwa ujumla na viongozi wake wote, wape afya, wape uzima katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina. Amina, amina, amina.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Naam, mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia matangazo haya, na hivi sasa tunaelekea kufikia tamati na tuna machache tu ya kuzungumza na wewe. Ni kwamba una nafasi ya kuendelea kufuatilia na kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ambayo ni
Namba ya simu ni 0628 55 50 97. Nikirudia tena 0706 28 55 50 97.
Na mtazamaji, una nafasi ya kuinakili namba hiyo ya simu hapo chini ya kioo cha runinga yako kupitia pia mitandao ya kijamii Facebook Star TV, lakini vile vile Instagram na YouTube ya Star TV Habari. Unaweza ukaendelea huko kufuatilia na ukapata vipindi vyote vya mkutano wa Injili kutoka hapa Njombe. Asante Paul Masai nyuma ya kamera, lakini vile vile msimamizi wa matangazo Golise Kitomari. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia, tukutane wakati mwingine, lakini bila kusahau kwamba kwenye YouTube ya Gilgal Mission TV unaweza pia ukaendelea kufuatilia na ukaendelea kufurahia hayo matangazo. Mimi ni Dickson Kanyika, mwenzangu ni basi, kwa pamoja tunakuaga, asante na kwaheri kwa sasa.
Anze Chikwanda. Bye bye.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.